Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Upishi wetu wa leo ni kutengeneza barafu za maziwa ama malai. Haya ni maziwa lita 1 maziwa fresh, na huu ni unga wa mahindi mwepesi na flour. Alafu hapa tuna sukari, tuna na maziwa ya unga, haya ni vijiko 3. Tuna na harufu ya vanila hiyo vanila, na hii ni harufu ya ndizi, na hii ni rangi nyekundu, na hii hapa ni rangi ya orange, rangi ya machungwa. Sasa hapa tutaanza sufuria hii hapa. Kwanza nitamimina haya maziwa yote lita 1, nitamimina kwenye sufuria, na haya maziwa ya unga nitatia maziwa ya unga ni vijiko 3, nitamimina. Nitaweka na unga wa mahindi vijiko 2, na sukari nitaweka vijiko 6. Kwa mimi vijiko 6 lakini kama wataka kuongeza waweza kuongeza, waweza weka 8 hata 9 kulingana na utamu unaopenda. Mimi vijiko 6 vatosha. Utakoroga mpaka madonge yote yaishe, yatoke yani. Alafu utaweka jikoni, utakoroga bila kuachilia mkono ili mchanganyiko wako usije ukawa na madonge donge. Alafu na pia usigande chini. Kwa hivyo mpaka ukoroge mpaka mchanganyiko uwe vizuri. Ukishaanza kuchemka kidogo, ile ishashikana vizuri, ndio utazima jiko sasa.
Wetu ushaanza kuwa tayari, umeshashikana vizuri na kando kando huku chaanza kufanya kama kuganda ganda kwenye sufuria, kwa hivyo unakaribia kuwa tayari mchanganyiko. Tayari sasa. Sasa hapa na mabakuli mawili, nitagawanya mchanganyiko sawa sawa ili upate kupoa kwa haraka. Kupoa kwa haraka. Alafu ndo nianze kuchanganya rangi na harufu. Ya ndizi, flavor ya ndizi, na ili hapa nitaitia vanilla. Mchanganyiko wetu umeshapoa, tatia flavor ya ndizi na rangi ya machungwa, rangi ya biriani, tunaita rangi ya biriani, rangi ya orange. Koroga vizuri, Kushikana na pia mchanganyiko uendelee kupoa. Naona imepungua, nitaongezea tena rangi. Haya, hapa tayari, taweka kando. Sasa huu hapa mchanganyiko huu nitatia vanila na rangi nyekundu. Sitaki iwe nyekundu sana, nataka iwe pinki. Ndio huu hapo. Sasa mambo tayari. Sasa vikebe vyetu ndio hivyo, ni glasi za plastiki. Unaweza kununua glasi zako za plastiki ukagandishia, tena inaganda vizuri kama huna vikebe vyake maalum. Hizi ni glasi za plastiki, glasi za mpira. Sana mchanganyiko wa rangi ya pinki, yellow inaisha.
Mchanganyiko kwenye vikebe. Sasa hapa nina hizi karatasi za foil, nitafunika, nitatoboa katikati kwa sababu ya kuzuia vijiti visianguke. Na kama huna hiyo foil, waweza kuweka kwanza mchanganyiko wako ukaganda vizuri, ukaganda kwenye freezer kidogo tu ile kiasi, kabla haujaganda sana, ukadunga vijiti, kwa sababu ukidunga saa hii bila kuweka hii foil vijiti vitaanguka upande mmoja. Sasa ndio maana nikafunika hizi, alafu nikatoboa, nikadunga vijiti katikati. Naona kama hivi. Hapo tayari. Hapo tayari barafu zetu. Wacha tukagandishe sasa. Siku ya pili yake, so barafu zimeganda vizuri kabisa.
Ice cream zetu tayari ndo hizi.
Barafu zetu za maziwa zimeganda barabara,
Ice cream zetu,
tayari kuliwa. Sijui kuliwa, sijui kumumunywa. Haya tena. Haya, barafu zetu za maziwa ndo hizi, ziko tayari, tamu sana, zina harufu nzuri ya kuvutia.
ice cream zetu.
Ukianza kumumunya hutaki kuacha. Shukran, asanteni sana kwa kuangalia video hii. Mpaka siku nyingine insha Allah. Kwaherini.